Ya Jumaa hile ni tofauti na Jumaa hii, na nachukua nafasi hii na fursa hii kumkaribisha sana muhadhiri huyu kama nilivyomtambulisha kwenu akiitwa kwa jina hilo Abdurrahman ibn Muhinnah, ni kijana wa Tanga huyu, na mada yake ya ndoa na namna ya kuzitengeneza, kuzirekebisha, kuzikarabati ndoa zetu. Na huu ni muhadhara wa kina mama, na kina mama ni wahanga wakubwa, wao ndo walimu wa kuzijenga na kuzitengeneza ndoa. Anafananishwa mwanaume ndani ya nyumba ni kama gia ya gari. Gari haiwezi ikasonga mbele ikarudi nyuma au ikaenda mbele mpaka uweke gia. Unakanyaga mafuta, gari inakwenda. Lakini mwanamke amefananishwa na steering inayoshikwa kwenye gari. Yeye baada ya mwanaume kutia gia, mwanamke ndo anayejua hii gari niielekeze wapi, yeye ndo aloshikilia steering. Kwa hiyo leo ninyi washika steering ambao mmekamata ule usukani wa gari, ukikata kushoto gari inaenda kushoto, ukikata kulia inaenda kulia, ukinyoosha umeinyoosha. Kazi hiyo anaifanya mwanamke na wala sio mwanaume. Mwanaume kazi yake ni ile gia inakaa pembeni hapa, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, yeye kazi yake ni hiyo, lakini steering umeishikia wewe. Kwa mfano huo nilowapa, bila kuchelewesha muda, naomba sasa nimkaribishe shekhe wangu, lakini pembezoni mwake wale wapambe waliomsindikiza shekhe ni yuko Shekhe Siraj, shekhe wetu ambaye yuko katika misikiti ya Ukwavila kule anafanya harakati nzuri, na Shekhe Siraji amekuwa ni mtu mwema bora katika kutuletea shekhe huyu leo hapa mpaka tuko naye. Lakini pia tunaye Shekhe Saidi. Shekhe Saidi amekalia kiti hapa kushoto mwa shekhe. Yeye ni shekhe maarufu mashuhuri, ni mzee wa busara. Yeye ni mchimba dhahabu, msafisha dhahabu, yaani yeye hizo pete ya dhahabu na mabangili mnayovaa na makhilkhal, huyu bwana yeye ndo mtaalamu wa mambo haya ya dhahabu.
Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, mahadhara wetu unalenga kuelimishana na kukumbushana mambo yanayohusiana na ndoa. Ndoa ni kitu adhimu sana. Ndoa ni kitu kikubwa sana. Heshima ya mwanadamu inapatikana akiwa ameoa au ameolewa. Stara ya mwanadamu inapatikana kwenye ndoa. Mtu ambaye ameolewa na hasatan mwanamama, na watu wakajua ameolewa, mtu atakayemchezea mwanamama huyu ni yule ambaye ni mshenzi wa kupitiliza, au mwanamama mwenyewe awe hajitambui, maana kutokujitambua nako pia ni balaa.
Maana hata kama kuna vijana wa kiuni labda wanakufuatafuata kwamba anti sijui na maneno majina haya na lakini mke wa mtu anarudi nyuma, amepata stara pale, amestirika. Na pia ndoa ni sehemu ya mtu kujichunga na maovu na uchafu, kwa sababu mwanadamu, mume, mke, wana matamanio. Sasa matamanio yakipanda yale, mtu amekula ameshiba maparachichi na nini, pa kukimbilia ni wapi? Mumewe anaye. Kama hana mume ni mtihani, ila wale ambao Mungu wana imani kweli kweli, zimetengenezwa imani. Maana hata Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anawaambia wanaume, mkitembea huko nje, ukiona mwanamke amekuvuruga ikawa tamani wende ukamtongoze, basi usende kule, maana shetani nikashaingia hapo. Rudi kwa mkeo nyumbani, kwa sababu alichokuwa nacho yule ndio anacho mke wako nyumbani. Ukifika kule akikupa unyumba, mambo yamekwisha, basi yale madubasha shetani yote yameondoka. Na ndio maana wanawake wanatakiwa wanasemaje kwa Kiarabu wanasema 24 saa mwanamke sop sop. Kiingereza wanasemaje nini? 24 hours mwanamke anatakiwa awe sop sop, kwa sababu dume kama limeona kule limevurugwa, kwa sababu ana imani na ana uwezo wa kwenda kumtongoza na hela yote anaweza akampa kina kazini naye, lakini anatakiwa aje huko. Lakini sasa ameona kule amezidiwa, anarudi nyumbani, mke ndio yuko ovyo ovyo, hata kumpa mumeo nyumba anashinda, maana alivyokuwa ovyo ovyo. Ndio maana tukasema kile kitabu ni zawadi mahususi kwa bibi harusi. Mwanamke wakati wowote ni bibi harusi, hata awe mzee ni bibi harusi tu, kwa sababu ndio sehemu ya watu kutulizana. Na Mtume ilimtokea akarudi kwa Zainab, nadhani kitu kama hicho. Mtume naye binadamu ana matamanio. Sasa ukiolewa, ndugu yangu, kaa sop sop. Kwani mtu akipika ndo haiko sop sop? Hapo jikoni wapika uko ovyo ovyo, chakula pia kinogi. Wewe mpishi mwenyewe nimemwona hapo jikoni mwanangu, jasho la mwanguka, amevaa ovyo ovyo, chakula chenye hata. Lakini na hasa wapishi watakiwa usafi. Jamani, hiyo sio mada, ni utangulizi ili tuikane sawa, maana kila kitu kina nani tunaekana sawa. Kwa hiyo ndoa ni kitu ambacho mume na mke wanapata stara. Mume anamstiri mkewe na mke anamstiri mumewe, na kwenye utulivu wa nafsi ni katika ndoa. Mambo tu yamekwenda kinyume kwa sababu ya utashi wetu sisi wanaume na wanawake kuacha maelekezo ya dini yetu, tukawa na utashi wetu sisi wenyewe, ndio yanatukuta haya. Mungu ni mwema tu, Mtume yuko safi tu, dini yake ni dini tukufu, haimdhalilishi mtu, haimnyanyasi mtu. Ni sisi wenyewe na ufundi wetu ndio tutajikuta tuingia kwenye mambo haya, ni sisi tu. Kwa sababu ukifuatilia watu ambao nyumbani kwao kuna matatizo, ukiwafuatilia waishi vipi na mkeo, waishi vipi na mumeo, ukiambiwa yote ni yale ambayo yamekatazwa. Haiwezekani ufuate maagizo ya Allah amekuwekea ukamfuata Mungu na mtume wake alafu ukapata matatizo. Haiwezekani hiyo. Hakuna Mungu wa hivyo. Ni sisi wenyewe na utashi wetu na ujuzi wetu na kila kitu chetu na nini. Twapewa elimu kutoka sijui wapi huko. Usikae tu hivi hivi nini, mume utamtii mtu nini? Alafu akikukuta sasa huna la kufanya, ndio anza kuhangaisha mashekhe. Wadanganywa na ujana wako kwamba ukijiangalia mzuri, uzuri una mwisho, utaisha, alafu hakuna anayekutaka. Lakini yule aliyekuoa kuwa mzuri, uzuri ukiondoka atabaki na wewe, mke wangu huyu, mimi ndio niliuondoa ule uzuri toka wakati huo. Lakini hao wanaokupenda kwa uzuri wako Uzuri ukishakwisha wanakuacha, alafu huna pa kukimbilia, ndio waingia kwenye dimbwi la balaa sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, ndoa ni kitu muhimu, na hasa kwa mabinti zetu sisi ambao tuna mabinti, amefikia wakati wa kuolewa, wasema mpaka asome digrii mbili kwanza. Mwanamke ni kama ua waridi, linachanua na kusinyaa. Hakuna mtu yeyote hapa katika kina mama atakayekwenda sehemu inayouzwa mawaridi akachukua waridi lililosinyaa. Atataka lile lenyewe hasa lilokaa vizuri lile. Na mwanamke ni hivyo hivyo. Kuna miaka mwanamke amechanua, watu wanakuja na watu wanaanza, nataka nipate masters kwanza, muda unakwenda, alafu anafikia umri ambao hakuna anayemtaka. Maana hata kijana wa kiume akienda kutaka kuoa ataulizwa nao madada zake, ataulizwa ana umri gani? Ana miaka 30. Usituletee kikongwe hapa. Nyote nyinyi mlioko hapa hakuna anayemkubalia mtoto wake aoe mtoto wa miaka 25 enda akaoe mtu wa miaka 40 sijui nini. Hakuna anayekubali. Tuletee mwana mdogo babu, usituletee kibibi kizee. Hasa ndio muda ambao nyinyi hamtaki kuolewa, na mama naye anasema mwanangu nataka achukue digrii mbili. Baadaye tena anakuja kuolewa na mtu tayari ana wake wanne au watatu, mume ambaye yani sio bora mume, sio mume bora, ni bora mume tu. Sasa maana yashamfika hapa. Kwa mfano kama ni mtu ambaye hataki kuzini, sasa matamanio yamemkaba, lazima apate mume, ndio wachukuliwa tu. Sasa atakapokuta huko utabidi uvumilie tu. Kwa ujumla ndoa ni kitu muhimu sana. Allah hawezi kuweka kitu alafu kikawa ni kitu ambacho hakina maana. Hapana. Sasa ili ndoa zitulie, narudia tena mimi hili neno ninalolisema kina mama si langu mimi. Huyo aliyekwambia uolewe ndiye ambaye ameweka jambo hili ili ndoa yako itulie. Ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, narudia tena, Allah ni shahidi. Maneno haya sio mimi Baba Kiruasha, ni maneno ya Mungu wenu aliyewaumba akawaleta hapa duniani. Yeye ndo anayewajua. Daktari pia hakujui wewe kuliko anavyokujua mwenyewe aliyemuumba daktari na akakuumba wewe. Na ndio maana hata wazunguke wawe madaktari bingwa milioni wamekaa hapa, roho isitoke, roho inatoka nao hawajui imetokea wapi, wanashtukiza mtu amekufa tu. Wama utitum min alilmi illa qalila, Mungu ndiye mwenye alimun hakim. Kwa hiyo kina mama, wallahi mimi nawatakia kheri. Mimi siwezi kutoka huko kwa nimeacha familia yangu. Wallahi napigiwa simu, hela zimekwisha sijui nini. Hiyo 10,000 bana, banana nayo hiyo hiyo, nitakuja kesho, kesho inshallah nitakuja. Lakini nimekuja kwa hao yote support la mimi nifikishe ujumbe. Waswahili wanasema udugu sio kufanana, udugu ni kufaana, sio kufanana. Kwa hiyo mimi na nyinyi ni ndugu sisi katika Uislamu, na udugu huu ndio wenye nguvu kuliko udugu wa kuzaliwa. Sasa nimekuja huku kwa ajili yenu. Haya ninayowaambia, ninayowaletea ni ya Allah aliyewaumba nyinyi, ambao mlikuwa mnauliwa wakati wa Uislamu haujaja. Mtoto wa kike akizaliwa achinjwa, afukiwa, watu hamtaki, ni aibu. Umekuja Uislamu ukakataza. Mungu huyo, sitaki msiwaue. Lakini Mungu pia afaambia hakuwatendea haki wanawake. Kuna mtu amekuja mwanaharakati ndio kukutendea haki wewe mwanamke. Jamani wanamke amkeni. Kukutendea haki ni kuvua nguo, mwanaharakati. Kukutendea haki usimtii mumeo. Kukutendea yeye mambo yake anamwendea, yeye hajali, yeye hataki kuvaa kijisuruali hajali. Anakutoa wewe kwenye reli unayevaa niqabu, ukavaa hijabu, ukaswali swala tano. Mwanamke ametukuzwa sana na Uislamu bwana. Watu wamepigana vita kwa sababu mwanamke mmoja tu, mwanamke mmoja tu, watu wamepigana vita. Lakini haya, wama alaina ila albalaghul mubin, sisi tutafikisha. Kwa hiyo ili ndoa itulie, Kuna mambo mume anatakiwa ayafanye na mke kuna mambo anatakiwa ayafanye. Wanaume nimezungumza nao, nyinyi mashahidi, kama mlikuja kuswali Ijumaa, nimewakong'ota hapo wanaume. Mliswali Ijumaa hapa, nimesema nasi hapa tu. Jana nilikuwa si wapi, nimewasema wengine mpaka watoka. Kila ninapokutana na wanaume nawasema, nawaambia kwao, na nyinyi nanyi nawaambia ya kwenu, mseme kwa sababu kwamba mbona baba, hata kama mko msikize vile vipindi vya Imani, wengine ambao unapendelea wanaume, unapendelea, lakini naongea huku na huku, huku na huku naongea. Kuna siku mwanamume aongeza sauti, mke hataki kusikiliza. Kuna siku mke aongeza sauti, mume asema zima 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 redio, kwa sababu anasema yeye. Kwa hiyo nikiwa na nyinyi siwezi kaongea mambo ya wanaume, yatawasaidia nyinyi. Naongea ya kwenu, wajibu wako ambao utakwenda kuulizwa wewe na Mungu, wala hata kuuliza yale ambayo hakuyafanya mwanamume. Utaulizwa kwa nini mume wako hakukufanyia hivi? Wewe waulizwa kwa nini mume wako hukumfanyia hivi. Nafsi yako kwanza, maana siku ya Kiyama kila mmoja jua lake. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Hakuna atakayemjua mwanawe, uchungu wa mwana au jua mzazi, kila mmoja atajua lake. Kwa hiyo nakuelekeza ili siku ya Kiyama ukajue lako wewe. Rabbi rabbi nafsi. Na kwa hiyo nakitaja hiki kitu ambacho kitafanya wewe ndoa yako itulizane. Hiki kimebeba mambo, ukikimudu hiki yote atakuwa mepesi. Ni yale yale niliyozungumza juzi, lakini leo yataongezeka mengine kujazia kwa lile niliongea juzi. Utiifu. Usilete ubishani kwenye utiifu. Mbona wafanya hivi? Mbona wewe mama una nini? Lakini wewe penye utiifu ndio kwenye pepo hapa, na hapa kwenye utiifu ukipakosea pana moto hapa, kwa sababu mwanamke anayemwasi mume wake, mwanamke anayemwasi mume wake, swala yake akiiswali haivuki kichwa chake, kwamba Mungu haikubali. Haya, na ndio unapotegemea hapo kwenye swala. Wewe sio uko kwenye maasi, humtii mume wako, swala yako haivuki kichwa chako. Yako mengi ya kuhusu mwanamke anayemwasi nani mume wake yatakayomfika. Wacha kumwasi, kumuudhi tu. Na kwenye kumwasi ndio kuna kumwasi na kuna kumuudhi. Mwanamke anayemuudhi mume wake ni mambo gani yanayomkuta? Tusende mbali huko, turudi hapa hapa kwenye utiifu. Weka kwenye bracket kitu utiifu. Wallahi, mwanamke akifaulu hapa kwenye utiifu kashaingia peponi kabla hajafa. Wallahi billahi, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utiifu wako ushaingia peponi. Mtume kule anasema dakhalatil janna fi'lu madhi, sio utaingia peponi. Mwanamke anayemtii mume wake dakhalatil janna, ameingia peponi tayari. Ukundambwa, watu wa Tanga sema wakundambwa wataka nini? Lakini dunia na usomi huko kwenye mambo yenu hayo mnaosoma huko na nini, watu wakifika waambizana, una kazi yako babu, una mshahara wako, dini imewekwa pembeni. Na wakati dini ndio ambayo imekutukuza wewe mwanamke, imekupa heshima wewe mwanamke. Hakuna kitu chochote ambacho kimempa heshima mwanamke zaidi ya dini. Dini huitaki. Kama hutaki dini, Mungu wako humtaki. Kama humtaki Mungu wako, haya, ondoka kwenye ardhi yake, katafuta ardhi ya huyo unayemtaka. Toka hapa kwenye ardhi ya Mungu, katafute Mungu wako mwingine. Na hiyo hadithi kudusi, Mungu asema kama naye msifai, toka kwenye ardhi yangu. Akatafuta ardhi ya huyo unayemwita mwanaharakati, akupe ardhi yake. Wakati ni mjeuri, akanyaga ardhi ya Mungu, amkosea Mungu kwa maneno mabaya, unamfuatilia wewe na nini? Haya, akatafuta ardhi yako.
Katafute Mungu wako ambaye atakuwa anakupenda zaidi kuliko huyu aliyekupa macho mawili, akakupa sura nzuri, akakupa miguu miwili, akakupa kila kitu unachotaka katika dunia hii, raha zote unazozipata hapa. Manilladhi a'tak, nani amekupa raha hizi kama si Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe mwanaharakati wako yuko wapi hapa? Ukiumwa humuoni, husemi ukiumwa pale mwanaharakati, mwanaharakati, unamtaja Mungu kama vile Mwarabu ile Allah anavyoitaja, kumbe ni mtu wa Mbeya. Maana utataja mama, mama mwisho mama pia hafai, unaanza tena ya Rabbi ya Allah ya. Huyu ndio anayekwambia maneno, alafu huyu hataki wewe. Kakae mwanamke utafakari. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara. Nani nyinyi jamani? Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, vipi mnampinga Mwenyezi Mungu na mlikuwa hampo nyinyi? Fa ahyakum, akawaleta mpo sasa hivi. Thumma yumitukum, kisha atawafisha. Wao watu wanakufa. Thumma yuhyikum, kisha atawafufua. Thumma ilayhi turjaun, kisha kwake mtarudi. Kataeni, hamtarudi kwa Mungu nyinyi. Mwanaharakati yuko wapi wakati huo? Umesimamishwa mbele ya Mungu, mwanaharakati amekudanganya, yuko wapi? Jamani, tutumie akili tulizopewa na Allah, tutumie akili zetu vizuri. Akili ni neema. Zetu wanyama hawana akili, watembea uchi tu, wapandana mbele ya watu. Yani wewe umepewa akili, tumia akili yako, ni neema. Mwenzako Mwenyezi Mungu amempa mtihani, ni mwenda wazimu, avua nguo mbele ya watu, anakula kinyesi, anafanya mambo ya ajabu ambayo wewe mwenyewe yaani mpaka unaona huruma, jamani, huyo ndio kawa hivi. Wewe Mungu akuweka mzima, tumia akili yako. Lakini wapi bwana? Pia mkasema nina maneno mengi, alafu mkaacha kuniita siku nyingine. Jamani, tuambizana tu. Kwa sababu nimekuja hapa na ukali kuja kuwafokea watu wake za watu. Sifokei mkiwa ni kule kuzungumza, jazba inapanda na watakia kheri. Tuambea nini? Nisame kama nawakera. Ndio ndivyo, nitafanyaje sasa? Alafu watu wasema mkono wako ni wako, hata kama umeparalyze utaukata. Baba Kiwasha ni wenu tu, hamwezi kunipepa, mimi ni Mtanzania mwenzenu. Pua yako ni yako, hata kama ina makamasi utaikata. Utatoa kamasi, toeni kamasi alafu unashafisha. Ndio mimi. Kasirikeni na kwa maneno makali, alafu baadaye nisikilizeni kwa redio, tuitie Baba Kiwasha. Mambo yanakwenda. Ina makamasi lakini wapumua. Na mimi nami ndio hivyo nawakera, lakini je, hayana faida nayowaambia? Hapana bwana. Kwa hiyo ndoa ikishafungwa kuna vitu vinakuja pale. Maana Mungu kashaika upendo na mtu asiyempenda, wakaa na yule unayempenda umemkumbatia kabisa, hutaki kumwacha kwa sababu wampenda. Mungu kaika upendo, anataka utulivu. Sasa kuna vitu ambavyo vitaleta, vitaongeza ule upendo kabisa na kudhibiti kabisa ili mambo yaendelee, ndio endelee. Ni vitu gani? Mungu wa huruma zake asa pia nawaekea, kwa sababu mimi ndio nilowaomba, najua moyo unataka nini. Kwa wanaume, wanawake wanataka wafanyiwe mambo mazuri na waume zao. Mungu kawaambia wanaume, waashiruhunna bilmaruf, kaeni na wake zenu kwa wema. Ni amri, wasipofanya hivyo wanapata dhambi. Mwanamume hatakiwi ampige mwanamke, ila litakapotokea jambo la na sio kumpiga, ni kama vile kufunga fundo ile kwenye nguo ukamfanya hivi tu mwanamke, sio mpige ngumi, usimpige kipigo cha kumdhuru. Angalia Mwenyezi Mungu huyu. Na mpaka iwe kwamba akupige hicho kipigo cha kukudani kidogo, kama hata mtoto mdogo alie, kumepita mambo chungu mbovu. Akifanya hivi fanya hivi kwanza, akifanya ni Mungu huyo, sio mwana harakati. Akifanya hivi fanya hivi, akifanya hivi fanya hivi, mpaka mpige. Yaani kwa kumpiga kwenyewe unaweza kusema ndio kunipige, bali ngoja nikupige wewe. Kote ni Mungu anawapenda kama yai. Tunaambiwa sisi wanaume na Mtume, rifqan bil qawarir, waoneeni huruma, wafanyeni upole. Hivi vioo vifanyeni upole. Yaani ni wanawake, Mtume alivyofananisha ni kama vile glasi. Glasi ukishika utaishika kwa madharubu, utaivunja kama vile yai. Mtume atuambia rifqan bil qawarir, Muhammadu Rasul, yani twende na nyinyi kwa upole mpaka kwenye kuisha sema fadariha taish biha, Mwanamke kaa naye kwa upole, utaishi naye. Lakini ukitaka wende unavyotaka wewe utamvunja, na kumvunja utafanyaje? Utamwacha. Kwa hiyo utaacha wake zake. Huyu ndio mtume wenu aliyeelekezwa na Mungu atuambie sisi wanaume tuishi na nyinyi vipi. Lakini ukimwona mume aishi na wewe vingine, ni kwamba ni yeye mwenyewe na utashi wake. Lakini dini yake inamwambia waashiruhunna bilmaruf, kaeni na wake zenu kwa wema. Na mfano tumeupata kwa Mtume Muhammad, alikuwa anaoga na Aisha wakati ule, si tumeoga yale maji ya kwenye karai hivi. Sasa alikuwa aoga na Aisha, anaoga janaba tena. Bibi Aisha anazungumza, anatupa elimu, wanarushiana maji wa, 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 mpaka Aisha anazidiwa na Mtume, sasa basi basi. Na ile inajenga mahaba kwa mume, kwa nani? Kwa mke. Tumeambiwa tufanye hivyo. Mtume anachukua nyama, wanakula chakula, Bibi Aisha anachukua nyama anamega. Mtume hachukui kipande chingine, achukua kile kile cha Mtume na cha Bibi Aisha, anamega pale pale alipomega. Ndio tunavyotakiwa tuishi na nyinyi. Glass sio ile kuunganisha hivi mngwa, mtakuja vunjikiwa na glasi mkate vidole bure. Lakini Mtume ana glasi yake, Bibi Aisha ana glasi yake. Bibi Aisha anaanza kunywa, anakunywa, anaweka, Mtume anaacha glasi yake, anachukua glasi ya Bibi Aisha, anaweka mdomo pale pale alipoweka. Yote nini? Ni upendo nini? Ladies first ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo kweli. Swafia, nawaambia wanaume haya, Swafia alikuwa kafupi wakati hakuna gari. Gari ni punda, gari ni nyumbu, gari ni farasi, hawezi kunyanyua mguu akapanda pale. Mtume anaweka mguu wake, amwambia paja lake kanyaga hapa, anakanyaga kwenye paja la Mtume, paja tukufu. Malaika wanaona aibu wakimwona Mtume amekaa mapaja kwa hawaingii, anakanyaga, anapanda. Ladies first. Uislamu ndivyo unavyotaka wanawake wafanyiwe hivyo na waume zao. Nawaambia, sio kama siwaambii. Shahidi huyu sasa mpiga nani? Nawaambia, wa kwanza ni wewe mwanamke, mume anatakiwa apate utulivu kwako, kuna vitu umepewa, lakini wa kwanza anayetakiwa ampe raha mwenzake ni mume, hata kwenye kuingiliana. Mtume anasema asimuingilie mtu mke wake kama anamuingilia mnyama. Wanyama wana romance, wanapendana tu, lakini Mtume kwa mwanamke atuambia sisi kwamba kuna mukaddimat, kuna mulaaba, kuna mudaaba, umshike hapa ufanye mpaka uone tayari, na alama zimeandikwa, zimeelezwa kwamba ukishamuona mwanamke yuko hivi, basi hapa hayamuingilie. Yaani yeye mwenyewe yuko tayari, pengine anaweza akakuvuta pia, fanya, lakini usimuingilie hivi, kuna madhara atatokea. Kama kuna madaktari wanajua watu watachubuana, maana kule kumekauka. Lakini ile mukaddimat mulaba inafanya mpaka ile njia ya kuingia mwanaume tayari imelainika, iko tayari. Kwa hiyo mtu akiingia hakuna kuchubuana. Haya ni maelekezo wamepewa wanaume, yaani hamtakiwi kuumizwa. Maneno mazuri mpaka siku ya mwanzo kabisa, mtoto ni mdogo, tumeelekezwa na dini ya Kiislamu tufanyeje. Sio kama wanyama kumwingilia mtoto watu akazimia ukampasua ukamponyoa mtu apeleke hospitali. Dini haitaki namna hiyo. Kwa hiyo wanaume wameambiwa hivyo. Kwa hiyo na nyinyi mkiambiwa msione kwamba mbona tuambiwa sisi tu. Wanaume wameambiwa, ni wao wenyewe na utashi wao, na yote watengenezewa wewe mazingira upate raha. Allahu akbar, Allahu akbar, Uislamu huo. Kwa hiyo kuna vitu vinatakiwa vifanyike, kuna vitu vinatakiwa vifanyike. Mwanaume ndio huyo kaambiwa waashiruhunna bilmaruf, kaeni na wake zenu kwa wema. Na mwanamke naye haki namba moja, ili watu wakae kwa wema, nyumba itulizane, kuwe na raha katika nyumba, ni kitu utiifu, ataatu lizauji bilmaruf, ni kumtii mume akikuamrisha, lakini mambo mema, sio mambo mabaya ambayo sheria haitaki. Hapana. Akikuamrisha mimi ni mume wako usivae hijabu, hakuna hiyo. La ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna ruhusa ya kumtii kiumbe kama anakuamrisha kumwasi Mwenyezi Mungu, awe baba yako, awe mama yako, awe mume, awe nani. Mbe hili Mungu hataki. Mungu kwanza ndio alokuumba wewe, unatakiwa hili usilifanye. Kwa nini unaniamrisha mimi nifanye?
Lakini kwa mambo ya kheri, mtie mumeo babu, upate salama ya nyumba. Ndugu yangu, acha ubishani, acha maneno. Maana wanawake wengi wana visingizio, so visingizio hawakosi. Mbona kuna hivi? Wewe fanya yako, au yake aliambiwa na Mungu atajua na Mungu wake, uingie kaburini huyu. Hii visingizio visingizio, ndio maana Ibilisi mpaka leo anakuwa ni rajimu. Alipoambiwa wamsujudie Adam, ile sijida ya heshima, sio ibada, alikuwa na malaika na alikuwepo pale, akakataa. Amba kilichokufanya wewe ukatae hii amri yangu usiitimize nini? Asema mimi umeniumba kwa moto, mwanadamu umemuumba kwa udongo, kwamba yeye ni bora zaidi. Kikamponza vile visababu sababu vile. Kwa hiyo wewe fanya lako, tenda wema, wende zako, fanya wajibu wako, adi ma alaika wala alaik. Ni kama sisi madai, mimi nimekuja hapa naongea, mimi nishamaliza, Mungu mwenyewe tayari kashafurahi. Sasa mimi nishamaliza, waamini wafuate wasifuate, wewe baba Kiwasha ushamaliza, ondoka, ushamaliza, huna dhambi wala tena, nimefurahi. Watajua wenyewe sasa, waachie wenyewe. Kwa hiyo fanya jambo lako ambalo ulifanya. Sasa atakayefuata asifuate atajua mwenyewe, lakini umefikisha. Hawana hoja tena wale, kwa sababu umewafikishia. Kesho akija kwangu, baba Kiwasha hakuja, Sheikh Ibrahim hakumleta baba Kiwasha hapo. Kwa hiyo mimi sikwambii lazima ufanye, siwezi wala sithubutu, wakengwa wake za watu, watoto wa watu. Mimi nitoke nani huko Kisemvule, sio wapi Vikindu, nije kuamrisha mtu watu hapo. Ila sisi Uislamu wetu ndio unatuambia hivi, tufanye nini? Tufanye dawa, na hilo mnalijua, na ndio maana mmepewa ruksa, mmekuja hapa. Naam. Kwa hiyo kuna alhuququ zawjia kwa mwanamke, haki ya kwanza kabisa, yaani hiyo namba moja anayotakiwa amfanyie mume wake ni utiifu. Wallahi, ukiwa mtiifu utambeba mumeo, utamwogesha mumeo, utambusu mumeo, utamfanyia kila kitu mumeo, utamfanyia massage mumeo, utamkata kucha mumeo, utampaka mafuta mumeo, utamtana ndevu mumeo, kila kitu. Utiifu ukiwepo. Lakini kama hakuna utiifu, haya mengine wala, yani inatokea wewe unajikuta tu umefanya tu, wala kutegemea kufanya, umelifanya tu. Ataa, utiifu, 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 ataa. Naam. Ndoa inapofungwa, kina mama sikilizeni vizuri, wangu si mhadhara, ni darasa. Ndoa inapofungwa pale ushaingia kwenye ndoa, sijui nini, watu wanaimba aje hapa tuhangaike naye sijui na nini. Wale Waarabu wana nyimbo zao, Wahindi wana nyimbo zao, wakina nani wana nyimbo, kila watu wana nyimbo zao. Kashaolewa mtu, jambo la kwanza kashaingia kwenye ndoa, aseme maneno haya: wajibi, wajibi. Asiseme, yani akisema ile wajibi wajibi, aseme hivyo kabla hajasema haki haki. Si mmeeleweka hapo? Yaani ukiingia kwenye ndoa mama Sheghele, sema kwanza wajibu wangu, wajibu wangu, yaani mimi nitekeleze wajibu wangu kwanza, nitekeleze wajibu wangu kwanza, alafu ndio inakuja haki yangu, haki yangu. Lakini leo watu wataka kwamba akishaingia kwenye ndoa haki yangu kabla, hakuna haki bila ya wajibu, ndivyo sivyo? Sasa jamani, ndio umeajiriwa leo manispaa hapo, katibu mkuu wa manispaa, si mhasibu mkuu wa manispaa ya Mbeya, yaani ukiajiriwa tu tayari wasema haki haki, yani pale pale tu upewe mshahara. Jamani, hata kazi hujaifanya kweli jamani, twende kibinadamu tu, hujafanya kazi ya watu, umechukuliwa ndio mwezi wa kwanza ndio umeingia tayari, nipe changu tena, sio lazimu. Siku ile wachishwa kazi, upati chako na mama kazi basi. Lakini fanya wajibu wako, fanya wajibu wako. Alafu mume kuna haki ameambiwa kufanyia, asipokufanyia ni kwamba amekudhulumu. Mwachie, mwachie Mungu tu. Hakuna kufanyia mambo yako vizuri kama Mungu. Mwachie Mungu. Ibrahimu alayhi salam amekusanyiwa moto, Watu wakakusanya, wakatumwa malaika waseme kwamba Ibrahim, sema tuwafanyeje hawa? Ibrahimu anawaambia sitaki chochote, mimi niacheni na Mungu wangu, Mungu wangu ndo atakayenifanyia kila kitu. Anatupwa kwenye moto. Ibrahimu anasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Pale pale Mungu anamwambia moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, moto kuwa baridi na salama kwa Ibrahim, usimchome wala usimdhuru. Mungu huyo. Sasa yeye huyo mume huyo asipokufanyia haki zako, wewe kwanza usimpeleke kwa Mungu kwanza, kwa sababu ni ndugu yako, kabla hajakuwa ni ndugu yako katika Uislamu, alafu ni mumeo, waweza akapata kipigo huyu, wewe pia kuja ukajuta kwa muonea huruma. Muombee Mungu, fanya subira. Bisabri tablughu ma turid, kwa kusubiri utakipata unachokitaka. Usiwe na haraka. Eti subira ina mwisho. Subira si ukisubiri sana utakula zilizooza. Wewe mpuuze, maneno ya kipumbavu tu haya. Mungu aseme subira, alafu wewe mtu aje kwambia kwamba ukisubiri sana utakula vilivyooza. Si upumbavu nini? Mungu anakuambia inna Allaha ma'a sabirin fasbir sabran jamilan. Angalieni katika Qur'an, hata katika dunia wangapi wamesubiri na wakafanikiwa mambo yao. Subira huvuta kheri, huu ndio msemo sahihi. Subira huvuta kheri. Ila kukitokea madhara kwamba kuna kuumizana, sasa kuna njia tunafuata, zimewekwa utaratibu. Lakini nyinyi maajabu yenu, njia zenu, unapeleka mashtaka kwa baba mkwe, baba mkwe na mwanae, mashtaka mwanae kafanya mambo mabaya, wewe unapeleka kwa babake. Baba yako aliyokufundisha ndoa na mama yako na ndugu zako, waambie ndugu zako. Lakini wanawake wengi wanapeleka malalamiko, na yote ni kutokuwa na elimu tu. Huyu aliyekufungisha ndoa huyu baba yako mzazi wako, si alikutana na yule mzazi mwenzake, wakapanga na ndoa ikafanya, ndugu akakutana. Huyu ndio kumwambia baba, mama au kaka, bana, mimi mume amenihusisha, lakini kadha kadha kadha. Hawa wala hawakumfuata mume, wataenda kwa wazazi wenzao. Kwa hiyo wazazi wanaruhusiwa kuvunja ndoa, sheria ya Kiislamu. Wazazi wakishakutana, vipi na vipi, bora wewe waadilifu tu, kuna hivi na hivi na hivi. Na wazazi sio mpaka aje baba, hata kaka yako, yaani atatoka mtu upande huu na upande huu bana. Kwa hivi wazazi wanakubaliana, kwa hivi mnavyoishi wewe, yule baba wa yule mume, kwa hivi mnavyoishi na mtoto watu, mpe talaka mbele yangu, mpe talaka hapo, mambo mara moja. Lakini uenda kule unajidhalilisha zaidi kwa wazazi wa mume. Wewe atakupendelea wewe, wewe waweza kumpendelea mtoto wa mwenzako, mtoto wako ukamkandamiza. Lakini wanawake ndio wanavyofanya, na yote ni kutoka elimu hawana, au mapenzi. Mapenzi ya hivi, mapenzi gani? Mtu akumwagia maji ya moto, mtu akufanyia hivi, bado wewe inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sheikh, hawa bwana lazima wapeleke sehemu husika hawa, na kanzu zao na kofia zao. Kwa hiyo wajibu, kamata hiyo. Ukishaingia kwenye ndoa, na kama hujui basi hapa hesabu ndio leo umeingia kwenye ndoa. Yote yaache, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Mbona wewe ukiomba msamaha Mungu yote yaliyopita, ukileta istighfar utatoba, yani kama umezaliwa leo anakusamehe yote. Mbona wewe utakusamehe? Yaliyopita si ndwele babu, tugange yajayo, tunafungua ukurasa mpya. Wajibu, wajibu, wajibu wangu, wajibu wangu. Miongoni mwa wajibu wako ni kumtii mumeo. Naam. Alafu hii twai, nipunguze maneno maana muda usiukaenda sana. Hii twaa ya kumtii mume ni kwanza, kabla tujaingia kwenye sheria, ni jambo al-urfi, ni jambo la ada toka dunia iumbwe. Msimamizi wa nyumba ni nani? Toka dunia iumbwe mpaka leo, Adamu ndiye alikuwa anamsimamia Hawa au Hawa ndiye alikuwa anamsimamia Adamu? Ni nani mwenye pale, yani ambaye ndio kiongozi kati ya Adam na Hawa? Walikuwa wawili tu, kiongozi ni nani? Toka dunia iumbwe ndivyo ilivyo hivyo. Asaitaratu ala rajul ni kiama. Kutaka wewe kumtawala mume, unalianzisha, unalikoroga, utalinywa. Kwanza watu wakikuona umemtawala mume watu watakushangaa, hata kama au mashosti kwamba hey, hapo hapo mwanangu, lakini yule shosti wallahi akiona mpumbavu mmoja toka lini? Muache mume, mfanyie mambo mazuri, awezoba mwenyewe kwa mambo mazuri tu, wala sio haramu. Umemkamata kwa moyo wake, umemfanyia vitu, Mpaka humwambii mume wangu nataka dera, anakwambia mwenye mke wangu nikununulie nini? Maana mtu unamfikisha sehemu mpaka anakuuliza nikumfanyie nini mke wangu, niambie. Maana aona humwambii, maana hata humwambii. Na mke bora ni yule ambaye yeye si mtu wa kuombaomba. Mke bora ni yule ambaye angoja aambiwa na mume. Lakini sasa huyo mume ulimchagua ndiye huyo kama huyo, au ulichagua dubacha tu? Wewe ukiminya ndio unaona yes, mke wangu haombi. Hapo hapo utabaki na ile dera moja tu. Hanunui maana. Lakini anayejitambua kwamba natakiwa nimvishe mke wangu, tena anataka aombwe, unamfanyia mambo mazuri mpaka anatamani umwambie kwa, lakini umwambie akwambia wewe mke wangu ni kitu gani? Dhahabu, ushawahi kuvaa dhahabu? Yeye mwenyewe anajifunga kwa mambo yako mazuri, lakini mwataka haraka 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 ina baraka, alafu mwataka haya mambo bila kufuata utaratibu. Hivi ndivyo alivyoweka Mungu, na ukifanya Mungu atamweka namna. Tena unamtii, unasema ya Rabbi, mimi namtii huyu kwa ajili yako wewe ya Rabbi. Umemfurahisha Mungu, Mungu asikufurahishe wapi bwana? Lakini tuna haraka, alafu tunakuiga sisi, tuna nini dunia wama alhayatu dunya illa mataul ghurur. Dunia nini jamani? Dunia da, ulimwengu shujaa. Kama dunia ni kitu chenye manufaa kwetu na fahari mbele yetu, angalibaki nabia. Yuko wapi? Watu wameacha kila kitu, wamekwenda. Hata herini yako uzikwi nayo, uzikwi hata na 1000. Unakwenda wewe tu na jinguo ambalo wala ulipendi, ukivishwa ukiwa hai. Kila kitu umeacha, gari, sijui nini, yote. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Mmekuja kila mmoja mmoja kama tulivyoleta mara kwanza. Ulipozaliwa ulizaliwa na pete, ulizaliwa na dhahabu, ulizaliwa na bangili? Hapana, na utarudi vile vile. Hivyo vinavyokushughulisha, niandikie kabisa uwanja wangu nicho. Ni wanawake, wewe jua kwamba utakufa wewe mbele au Mungu atakufa mbele. Matuombezea kufa, hatufi sasa. Niandikishe kabisa, maana naona nitakufa mimi mbele. Msituombee kufa watoto wenzenu bwana. Mama zetu bado wanatutegemea na sisi. Hata hamna aibu, lakini sio nyinyi hapa. Na wako nje, nyinyi mko safi hapa, nyote safi. Naam. Alafu itwaa. Jamani mnivumilie na maneno mengi. Hii twaa hii ambayo unaambiwa wewe umtii mumeo, sio kama ni udhalili. Hii twaa unaambiwa umtii mumeo, asema laisa ta'atu ubudiyya wa idlal bal hiya ta'atu mawadda wa hanan. Hii twaa unaambiwa umtii mumeo sio twaa ya kukudhalilisha wewe, sio twaa ya kukufanya sijui vipi, ni twaa ya mawadda wa hanan, ni twaa ya mahaba na upendo, kama vile kama takunu baina rais wal mar'us, kama inavyokuwa kati ya kiongozi na raia. Hivi sisi ni watumwa sisi wa Mama Samia? Sisi atukanwa, asema vibaya kwa ajili yetu sisi, ndivyo sivyo? Hii kwani yeye rais anatufanya sisi ni watumwa? Sisi ni raia wake na anatusikiliza. Jamani, kuna tatizo gani huku? Mama, hatuna maji, hatuna. Angaika mwanamke watu maji. Si na wewe kwa mumeo ni hivyo, mume wangu bwana, mbona hatuna taa hapa na nini? Kwa kauli nzuri tu. Au sisi tukimwambia rais tunamtukana kwamba rais hatuna maji, ni kumtukana. Na nyumbani ndio hivyo hivyo. Yaani taa ile hii tunamtii rais, sisi ni raia, yeye lazima tumtii, ndio kiongozi. Na nyumbani ni hivyo hivyo. Yule mume ni kama vile rais na wewe ni kama raia. Yaani ili mambo yaende, kama nchi haina rais inakuwaje pale nchini? Nchi bila ya rais tunaishi vipi? Semeni sasa, si hamtaki kukutii nyinyi? Mmesahau, sio nyinyi, si wanawake hawataki kutii. Inakuwaje sasa? Wewe kamtukane tu mumeo, kamseme, kamsengenye tu kwa mashosti, kamseme vibaya tu. Wenzako watafuta wanaume. Mtu ana miaka 40 toka azaliwe hajaolewa. Na ndio maana Mtume asema alionyeshwa kwenye pepo na moto, lakini watu waliokuwa wengi motoni ni wanawake. Na sababu kubwa ni hii ya kuikanusha neema ya mume. Mtu umekuwa tu una miaka mingapi tu umeolewa, Kuna mwenzako ana miaka 40 anasaga rumba tu, hana mume, anataka mtoto.